Maandamano haya yalisitisha shughuli za kibiashara katika kijiji cha Oloshaiki, huku wakazi waliojihami kwa silaha wakitaka ardhi inayosemekana kunyakuliwa irudishwe. Waandamanaji hao wa jamii ya Wamasai wanasema kuwa ardhi hiyo ya ekari 50 ilinuiwa kujengwa shule na hospitali na inasemekana kunyakuliwa na mfanyabiashara mmoja aliye na ushawishi mkuu katika eneo hilo.
We have raised this issue to the office of the DO, to the chiefs, and we are saying we cannot allow our land to be taken by one person.
Wakati huo wote wa maandamano, maafisa wa polisi walionekana kushika doria kwa mbali. Inasemekana anayedai umiliki wa ardhi hiyo ya umma amewatishia wakaazi kwa kusema kuwa analindwa na serikali.
Tuko hapa kama community tukitaka kurejesha ploti yetu, kwa sababu wanakamati walishikana pamoja na yeye wakahongwa, wakakubali ardhi hii inyakuliwe na mtu mmoja kwa sababu ya hongo.
Wakati huo huo, wakazi wa Elgeyo Marakwet walifanya maandamano kupinga mipango ya serikali kupeana sehemu za misitu kwa kampuni za kigeni za mbao ili kutumia kwa biashara. Wakiongozwa na mwenyekiti wa baraza la manispaa ya Keiyo Diwani Simon Chepseba, wakazi wamesema kuwa hawajafaidi kutokana na kampuni hizo za kigeni licha ya wao kuishi karibu na msitu huo. Vilevile wameteta kuwa kampuni ya wenyeji hazijapewa nafasi za kununua miti kutoka msitu huo.